Watu wengi waone miujiza maana sio mahali pake. Take miujiza ili Mungu aendelee kulea uvivu ulionao, ujinga ulionao, roho ya ushirikina ulionayo. Maana ukiwa na roho ya ushirikina, wanataka maombi tuyatumie kuloga watu. Watu hawakukubali moja, piga mswaki. Unataka tuombe watu Mungu kubali, hujapiga mswaki wewe. Kapiga mswaki ni wajibu wako. Hujapiga mswaki. Omba mtaule, niombeni maombi, duka langu wateja hawaji, wenzangu wanapata wateja wengi. Nafikiri Mungu ni mshirikina. Eti wateja waje wakati hujasimama mahali, hujasimama katika zamu yako. Hujaonyesha ushirikiano kwa wateja wako. Ndio. Kuna mahala miujiza ya Mungu unaicheleweshwa mwenyewe. Muujiza ni kama kwenye gari, gia ya 4 wheel mpendwa. 4 wheel hatuweki kila mahala. Kuna mahali unaweka 4 wheel. Kama mfanya biashara, cheka vizuri na wateja wako. Majirani wanakutenga. Sina kibali, majirani wananitenga, wananiloga, wanakuloga nini wewe hata baskeli huna? Kaa vizuri na watu mpendwa. Ishi vizuri na watu. Ishi vizuri na watu, na manesi wenzako, askari wenzako, madaktari wenzako, mainjinia wenzako, wauza samaki wenzako. Kaa nao vizuri. Kukaa vyema na watu ni ulinzi, ni usalama. Unapoishi vizuri na watu ndio usalama wako. Usalama wako. Sina muda wa kufutia maandiko, maana somo lingine. Kaa vyema na watu utapata kibali. Msimtumie tu Mungu, sababu Mungu haonekani. Mungu hatembei na watu wajinga, narudia tena, hata ukinichukia haijai kutokea. Hatembei na watu wajinga. Ndio maana Mungu alikuleta hapa. Lazima uwajibike. Ndio maana hapa tulioko hapa wote, hakuna mtu hapa ambaye Mungu alikuleta duniani uwe maskini. Ndio maana kule kwa mbali ndani kule kuna kitu kinakuamsha asubuhi, fanya kazi hata kama hutaki. Ile ni sauti ya Mungu iko ndani yako. Maana Mungu hataki uwe maskini. Kuna kitu kinakutuma fanya hivi, fanya hivi. Kwa maana kila mtu ndani yake ana asili ya utajiri. Ana asili ya utajiri. Ndio kuna kuwe na kutuma fanya hivi, fanya. Hutaki. Imefika saa 1 unapiga miayo, ndaamka saa 4. Unapiga miayo, ndaamka saa 7. Ile sauti bado inakuja, amka. Ni pole. Nakwambia amka. Wahi kazini. Ndaambia naumwa leo. Amka. Ile ni sauti ya Mungu inayokuhimiza kuwa tajiri mheshimiwa. Kuwa tajiri mheshimiwa. Mtazamo wa baba huyu ninayemhubiri mimi. Nimesheheni maandiko matakatifu. Mimi ni askofu wa maaskofu. Mimi ndio miongoni mwa wazuoni wakubwa Afrika wa Biblia. Ninaweza kumhubiri Injili Mkristo wa dini dhehebu lolote na tukaelewana, maana naijua Biblia na ujua Ukristo. Mimi sio mbumbumbu.